Wao wakatae tu. Tena ni vizuri wao wasijiuzuru. Tarehe 20 ndio watajiuzuru pale pale uwanjani. Kwa sababu tarehe 20 sio tumejipanga, maana kwamba tujazane uwanjani, maana yake kuna jambo letu sisi. Sio tumejazana uwanjani, tuna jambo letu. Wao siku hiyo wanachotakiwa, wao wamekataa kujiuzuru, wasijiuzuru, lakini tarehe 20 tutawapa majibu ya moja kwa moja na hawatakanyaga tena pale Msimbazi. Na hatutakubali. Maana tukitoka uwanjani moja kwa moja tutaenda kwenye ofisi za Simba. Ndio tulichopanga sisi.
Umeenda kufanyaje?
Tutajua cha kufanya hapo hapo. Wale waachie tu mapema, wasitoke kwa fedheha. Wasitoke kwa kuaibika. Kama wao wanavyoambiwa wajiuzuru, wajiuzuru tu. Wasisubiri siku hiyo wakatoka kwa fedheha. Tukitoka uwanjani itakuwa ni maandamano mpaka kwenye ofisi za Simba. Wataacha bila kwa fedheha, watapata aibu kubwa. Kwa hiyo cha muhimu waache kabla wajapata fedheha.
Kwanza kwa hatua hizo ambazo Simba wameanza kuzifanya, vikao ndani ya Simba, bodi ya wakurugenzi, unadhani yanaenda kuleta matunda katika Simba ambayo wanasimba wengi wanaitamani kuiona?
Haya ndio mambo tulikuwa tunayataka. Watu wanasema sisi tuko tofauti na uongozi. Hapana, sisi tunapanda Simba iende mbele. Mo kile tunataka kukifanya ndio vitu ambavyo tunataka kuvifanya. Tunataka pale CEO asiwepo, tunataka pale Treni Ageni asiwepo, tunataka pale Mangungu asiwepo. Kwa mpango ambao Mo amekuja nao, wangeachia wale watu wakaweka watu wapya. Mfano kama Babra akarudi akawa ndo mwenyekiti wa bodi pale, ingependeza zaidi Simba kwenda kupiga hatua zaidi. Maana tunaamini kwamba kipindi cha mwanamama yule kwa Simba ndo Simba ilipopiga hatua. Hata yale makombe manne yeye ndo alikuwepo ndani ya Simba. Na nina wasiwasi Simba Mo akiwepo huyu dada Babra, Mo anamwamini kuliko mtu yoyote. Ndio maana kipindi chake alifanya vizuri zaidi kuliko sio yoyote yule wa Simba.
Unadhani mchungaji, kinachoigharimu Simba zaidi ni nini? Ni uongozi ama ni wachezaji ambao hawana quality ile ambayo wanastahili kucheza ndani ya Simba?
Simba shida kubwa ya Simba ni uongozi. Wanaleta watu ambao sio quality ya Simba. Wachezaji wengi wamekuja Simba ambao sio quality ya Simba. Ni wengi mno ambao kuja kuchezea timu kubwa kama Simba hawakustahili kuchezea Simba timu kubwa kama Simba. Alafu mwisho wa siku wanaleta watu wa bei rahisi ili waweze waweze kufanya vizuri ndani ya ligi yetu, lakini ukiangalia uwezo wao unakuwa ni mdogo. Mfano mimi nikwambie kitu. Hawa wachezaji wawili hawa, Jobe na mwenzake Fred. Wale wachezaji ni wachezaji wa kawaida sana, hata ukienda kwenye timu daraja la pili unaweza kuwakuta. Ni wa kawaida mno ambao kustahili kuchezea Simba. Hata hivyo ndani ya Simba kuna wachezaji wengine wamefanya nini? Wamechoka, ambao wamekaa mcheza muda mrefu. Ingebidi waletee watu, sio kuwatoa ndani ya Simba, waletee watu. Maana hawa watu wao wanaingia kipindi cha pili au wanaingia baada ya dakika 88, 89 wanaingia kwa ajili ya, kwa sababu maana energy imepungua ndani ya uwezo wao. Yeah.
Sasa unadhani kipi kifanyike kwa sasa hivi ambapo ligi inaendea mwishoni, lakini inaendea mwishoni mambo yanaonekana sio mazuri ndani ya Simba? Mwendelezo wa matokeo unaonekana kuwa wasiwasi ndani ya Simba, hasa hasa ukizingatia mwakani kuna michuano ya kimataifa mingine. Wengi mashaka yao ni kwamba pengine waweza wasione Simba katika michuano ya klabu bingwa msimu ujao kutokana na mwendelezo wa matokeo.
Shauri viongozi wafanye juu chini sana. Tushike nafasi ya pili, tusije tukakosa nafasi ya pili, maana swala la ubingwa halipo. Hii nafasi ya pili ili mwaka kesho na sisi tuende klabu bingwa Afrika, sio tukadondokea shirikisho. Yaani wafanye wanavyofanya, hata hiyo tarehe 20 tunajua mechi itakuwa ni ngumu, lakini wafanye juhudi za kusababisha mechi hiyo kwa njia yoyote, angalau tubaki wa pili tuweze kushiriki klabu bingwa Afrika. Maana hata tarehe 20 yenyewe uwanjani watu wanaenda kwa mashaka. Maana Simba tulikuwa tumezoea, sio hii tunayoiona. Watu wanajua tena tunaweza tukafungwa nyingi kama hizo tulifungwa kipindi kile. Kipindi kile tulifungwa goli 5 na Yanga Afrika wanasema tutafunga goli 5, wakatufunga goli 5. Leo hii wana Yanga Afrika wanasema tutawafungeni 8. Ina maana kwamba 8 zipo. Sasa nani atakubali kwenda kudhalilika kule? Ndio maana nasema viongozi wafanye juu chini. Mo kwa sababu namuona jana juzi naona kidogo anakaa na viongozi, ajaribu kuwashauri viongozi wetu wa Simba Sports Club. Hao waliopo sasa hivi wajitahidi mechi hizi mbili tatu zilizobaki, angalau tupate nafasi ya pili, tusije tukadondokea shirikisho. Maana itakuwa ni aibu ya mwaka. Maana hata usajili utakaofanya mwaka kesho kama utacheza kishirikisho itakuwa haina maana yote. Sisi ni watu wa klabu bingwa. Kwa hiyo Mo cha kufanya kipindi hiki, mimi naona kama angeiongoza Simba kwa muda wakati tunasubiria ligi iishe tuweze kusajili wachezaji wengine.
Unaiona Simba kwenda kupata matokeo tarehe 20 dhidi ya mtani wako ambaye inaonekana yuko moto kwelikweli?
Kwa 100% Simba wanapa labda 40%. 60% wanapa Yanga Afrika. Maana mpira unadunda.
Mmekata tamaa.
Tumekata tamaa kwa sababu matokeo yanaonekana. Tumekata tamaa. Kwa hiyo asilimia kubwa tunawapa Yanga Afrika mechi wanaweza kashinda. Ndio maana nasema mpira una mwenyewe. Yanga Simba wafanye wanavyofanya, wafanye juu chini, waweke mipango mechi ya dabi ya kesho kutwa tusipoteze, angalau tupate hata sare kuliko kufungwa kabisa.
Ndio, kama umetoka kutoa sare dhidi ya Ihefu, kama umetoka kutolewa katika michuano ya CRDB dhidi ya Mashujaa, utaenda kupata matokeo kwa Yanga hii ambayo imeshinda 3 dhidi ya Singida siku ya jana, lakini Yanga hii ambayo imetolewa kwa mbinde katika michuano ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga hii ambayo imetoka kufunga matano Kwa 1 kwenye mechi ya dabi iliyomalizika. Unadhani ni rahisi kwenda kumfunga Yanga hii ambayo inaonekana iko moto?
Yanga ni moto, lakini mpira una matokeo yake. Hii mechi ya kishukutwa ya dabi mimi ninavyoiona, sisi tukijitahidi, nimekwambia tufungwe, tupate sare ama tusifungwe mengi. Yaani tupate sare au wakatufezesha. Siku ile tufunga goli 5. Leo hii wanasema goli 8. Angalau tufunge hata goli 1, angalau hata sare, lakini ushindi hatuuoni. Ndio tunachosemea hapo. Kwa hiyo tufanye juu chini, viongozi na washabiki wa Simba na wapa ushauri. Siku hiyo wasiache kwenda kuangalia timu yao, ile ni timu yao, hakuna jinsi. Timu mbovu ya kwako, timu nzuri ni ya kwako. Ni kwenda uwanjani siku hiyo, ni kumuomba Mungu goli zisiwe nyingi. Mbaya zetu tunaomba mpaka kama Pacome asiwepo. Pacome asiwepo, Aucho asiwepo, kidogo makali yapungue, wewe unafikiri full ile ikiwepo. Pacome awepo, Aucho awepo, Yao Yao awepo. Wewe unategemea kitatokea nini? Ni kwamba itakuwa ni au unaita sio adhama, itakuwa ni adhama ya mwaka.
Nimeona msemaji wa Yanga anakuambia kwamba wameanza mazoezi wachezaji wao wawili Aucho pamoja na Yokwasi, mazoezi ya kuikabili Simba. Nikaona hii vipi hii?
Hali itakuwa mbaya zaidi. Na mimi nasema hivi, Mungu asaidie watu wasio wazima siku hiyo. Wakiwa wazima hali itakuwa mbaya zaidi hapo. Ndio maana nasema kwa mara nyingine, siku hiyo ikiwezekana hata mwalimu aweke viungo wengi, tu tunazuia. Tuzuie, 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 Yanga tufunge hata goli moja tu au mbili basi. Lakini sio mechi ya kusema tukapishane na Yanga Afrika. Tutapata aibu ambayo hatujawahi kuipata. Yeye goli 5 tumeona aibu. Inaweza katokea zaidi ya hizo. Walisema 8. Sasa washabiki wa Yanga wengi sasa hivi wanatamba kwamba 8 zipo. Kwa nini wana confidence ya 8? Kuna nini ndani yake? Maana yake wanajua kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo ushauri wangu ndani ya Simba Sport au ndani ya Benchika. Benchika sio kazi ya kufanya, ni kuweka viungo wengi, kuzuia ili Yanga si akapata magoli mengi. Ndio swala la msingi na ndio ushauri wangu mnaoona. Zaidi hapo hamna jipya.
Msemaji wa Simba Ahmed Ally anakuambia kwamba shabiki wa Simba pekee anatakiwa kuingia tarehe 20 yule mwenye roho ngumu.
Kwanza anakosea.
Kama
Ukiwa kama msemaji unakosea, utakuwa utoe maneno kama yale. Roho ngumu ya nini ile si mechi? Msemaji kama yule ambaye yuko na timu, usiwaambie washabiki vile, eti washabiki wewe una roho ngumu. Sio vitu vya kuzungumza mbele ya media. Ni kuambia watu waje uwanjani, maana ule ni nini? Ni mpira. Uwezo kuambia eti oh, washabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Na maana unajua kinachoendelea mpaka wewe. Hiyo haitakiwi katika mpira. Yeye angesema washabiki wa Simba waje kwa wingi, tena atoe hamasa kama anavyotoa hamasa sana alipo bwana. Ndio kazi yake. Atoe hamasa ndani ya Simba ya shabiki wa Simba. Siku hiyo wajazane uwanjani wavae jezi. Ya jezi za Simba waje uwanjani. Ndio maana kazi yake hiyo. Lakini kwambie eti oh, washabiki wa Simba mechi hiyo mwenye roho ngumu ndo aje. Ah, sasa hiyo itakuwa sasa hiyo sio usemaji. Asimame kwenye pati yake. Ndio anavunja moyo mpaka sasa hivi.
amewavunja moyo.
Yeye anataka watu wajazane uwanjani. Mimi sasa nasema washabiki wa Simba wajazane uwanjani siku hiyo, wavae jezi zao. Litakalotokea tunamwachia Mungu. Ndio swala la msingi hilo. Lakini sio kuambia watu wasije uwanjani.
Kupitia kikao ambacho kimefanyika, inaelezwa ya kwamba kuna viongozi ambao wamekubali kujiuzulu, lakini kuna viongozi wengine ambao wamekataa, wamegoma mpaka sasa hivi kujiuzuru na hawataki kusikia habari hiyo ya kujiuzulu. Taarifa zinasema hivyo katika kikao ambacho kimefanyika cha bodi ya wakurugenzi wa Simba. Unadhani taarifa hii kwa Simba sasa kwa mashabiki mnaweza kuitafsiri vipi kwa wale ambao mpaka sasa hivi wamekataa, hawataki kujiuzuru, na inasemekana hivi ya kwamba waliokataa kujiuzuru ni wale wakubwa ambao nyewe mnataka kweli kweli wang'atuke ndani ya Simba?
Kwani shida iko mbali? Ah, wao wakatae tu. Tena ni vizuri wao wasijiuzuru. Tarehe 20 ndio watajiuzuru pale pale uwanjani. Kwa sababu tarehe 20 sio tumejipanga, maana kwamba tujazane uwanjani, maana yake kuna jambo letu sisi. Sio tunajazana uwanjani, tuna jambo letu. Wao siku hiyo wanachotakiwa, wao wamekataa kujiuzuru, wasijiuzuru, lakini tarehe 20 tutawapa majibu ya moja kwa moja na hawatakanyaga tena pale Msimbazi. Na hatutakubali. Maana tukitoka uwanjani moja kwa moja tutaenda kwenye ofisi za Simba. Ndio tulichopanga sisi.
Mnaenda kufanyaje?
Tutajua cha kufanya hapo hapo. Wale waache tu mapema, wasitoke kwa fedheha. Wasitoke kwa kuaibika. Kama wao wanavyoambiwa wajiuzuru, wajiuzuru tu. Wasisubiri siku hiyo wakatoka kwa fedheha. Tukitoka uwanjani itakuwa ni maandamano mpaka kwenye ofisi za Simba. Wataacha bila kwa fedheha, watapata aibu kubwa. Kwa hiyo cha muhimu waache kabla wajapata fedheha.
Kwa mnataka wang'atuke haraka
Mapema tu, hata kwa tarehe 20 pona kamati ya muda hata siku 3 tu. Ili mechi hiyo tuweze kushinda tupate hata sare kuliko huyu mdudu. Kwa nini wanang'ang'ania na tarehe 20? Kuna kitu ambacho wanakisubiria ambacho wanataka kitimie ili waondoke. Sisi hatutasubiri mpaka tarehe 20. Na kama watasubiri tarehe 20, baada ya mechi tuna jambo letu.
mashabiki.
Yeah. Baada ya mechi tuna jambo letu. Wasipojiuzuru baada ya mechi tuna jambo letu. Na hatutaki kuweka hadharani kwamba jambo gani.
Sasa wasipotokea uwanjani,
Tutawafuata mpaka wanapoishi. Tutawafuata mpaka wanapoishi. Sisi tunachotaka watoe tamko tu kwamba kuanzia leo hatuko Simba. Mioyo yetu itakuwa afadhali. Hata mechi na Yanga tukifungwa tutakuwa tuko razi.
Bora tumalizie hii la mwisho. Mtani wako jana ameshinda, lakini mchezaji ambaye wengi walikuwa na mashaka naye Gwede, Anaonekana sasa hivi yuko kwenye performance nzuri kwelikweli, ametupia mawili siku ya jana. Wapo ambao wanakuambia kwamba huenda usajili ambao amefanya Yanga kwa Guede ni bora zaidi kuliko ule wa Simba ambao waliufanya kwa wachezaji watatu katika dirisha hili dogo. Sasa usajili wa dirisha dogo. Hivi unaamini kwamba Simba haikufanya usajili mzuri kwa dirisha dogo tofauti na Yanga aliyofanya?
Yaani iko hivi kwa kifupi. Mechi kama ya jana ni upande mmoja. Wewe jiulize kwa nini Jamhuri kaamua kujiuzulu kabla ya siku tatu kabla. Maana yake pale kuna mipango, kuna maagizo. Kwa nini ajiuzulu kabla ya mechi tatu? Kabla siku tatu kabla ya mechi. Jiulize kwa nini? Ule mpira wa jana ulikuwa na upande mmoja. Mpira wa jana kwa upande mmoja. Ule sio mpira wa kuhesabu. Ile kama watu waanza ndondo kapo. Maana matokeo yalikuwa yanajulikana hata kabla ya mechi. Sasa mpira gani huo? Hata ule kufunga kwa tunaona mchezaji wa kawaida tu. Ile sio mechi ya kusema mechi. Ni mechi ambayo inajulikana Yanga Afrika atafanyaje? Atashinda. Sio kujadili ile mechi.
Bwana mchungaji, mimi niseme shukrani.
Asante sana. Asante sana.